Naam, ni mafunzo yaliyodumu kwa takriban majuma 12 yanafika tamati yake siku ya leo, ambapo vijana wa mujibu wa sheria operesheni miaka 60 ya Muungano katika kikosi cha Makutupora JKT wanatarajia kufika mwisho siku ya leo, ambapo tunamtarajia mgeni rasmi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Dodoma Mjini, Mheshimiwa Alhaj Jabir Shekimweri anakuja kuhitimisha mafunzo haya siku ya leo endapo ataridhia. Yote haya yatajiri kupitia hapa JKT Media.
Lakini pia nimeona vipaji, nimeona ukakamavu. Nataka niwapongeze sana, hongereni sana, nyinyi mmeiva na kwa hakika mko tayari. Na yote mliojifunza hayo yana sura ya mosi, kuwajenga sana kizalendo, kuwajengea utii na ukakamavu, lakini pia mafunzo hayo ya awali ya kijeshi kwa dhana nzima ya ulinzi na usalama wa nchi yetu. Nataka niwanasihi hapa mwanzo kabisa, mafunzo haya mlioyapata ni vema mkayatumia vizuri ili kutimiza malengo ya taifa letu la kuandaa kuwa jeshi la akiba. Na katika mazingira yoyote kamwe msitumike na mtu yoyote kuwalaghai, hatimaye mkajiunga na vikundi mbalimbali vya kihalifu, mtakuwa mmelisaliti taifa letu. Lakini pia ninapowapongeza nyinyi, nitakuwa nimekosea nisipowapongeza wazazi wenu. Tangazwa nafasi za mafunzo, iwe ni kwa mujibu au kwa kujitolea, tusiwazuie vijana, tuwaelimishe. Mapenzi ya kupitiliza pasina kuwajenga watoto mara nyingine ni kuwapotosha. Dunia tunayoielekea sio tu inataka mtoto aliyetayarishwa vizuri kielimu, mwenye ufahamu mpana wa matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano, mwenye utayari wa kuwa katika dunia ya utandawazi, lakini pia itategemea sana nidhamu yake, uadilifu wake, utiifu wake na ukakamavu wake, aweze kujitetea yeye na kutetea taifa letu. Na haya ni nadra kuyapata kama kijana hajapita katika mafunzo ya JKT. Vijana hawa wengi ukiwaangalia unapata mashaka kwamba kweli hao ni vijana wametoka form 6 hivi majuzi au ni askari. Wengi wameonyesha ukakamavu wa hali ya juu. Baada ya kusema haya, sasa nitamke rasmi mafunzo ya awali ya kijeshi kwa vijana wa mujibu operation miaka 60 ya Muungano hapa kikosi 834 kikosi cha Makutupora nimeyafunga rasmi hivi leo tarehe 6 Septemba mwaka 2024.
Kwanza niwasihi huko muendako mkaendelee kudumisha nidhamu hii ambayo mmeipata katika mafunzo yenu haya ya awali. Mkawe watiifu, mkawe waaminifu na hodari katika mambo yote. Mkazingatie maadili mema ya uzalendo katika taifa hili letu la Tanzania. Lakini vile vile mkajibidishe katika masomo yenu ili kufikia malengo yenu ya baadaye. Najua wengi wenu baada ya hapa mtakwenda vyuoni. Nendeni mkatumie elimu mlioipata hapa ya kujituma katika masomo yenu.
Niwatake vijana mkawaelimishe wadogo na ndugu zenu umuhimu wa mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa pindi watakapopata fursa ya kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa, wawe tayari kufanya mafunzo haya. Vijana mnaohitimu, haikuwa kazi rahisi kufikia mwisho wa mafunzo haya, ila kutokana na juhudi, ushirikiano na uvumilivu, ndio maana leo hii mnamaliza mafunzo mkiwa na afya njema. Hongereni sana.
Baada ya kufika hapa tulianza mafunzo. Kwa muda wote wa mafunzo wameonyesha juhudi kubwa na usikivu mkubwa wa kufuatilia masomo yote ya kijeshi ambayo tumewafundisha, na matokeo yake ndio hapa wameona leo hapa wamefanya vitendo kwa umahiri mkubwa na ustadi mkubwa. Kama mmeweza kufuatilia kozi za kijeshi na mkafikia kiwango hiki kwa muda wa miezi 3 tu, ninaamini kwamba huko mtaani mkiyazingatia tuliyofundisha haya, Maisha hayatawasumbua.
Historia imetengenezwa hii leo kwa vijana hawa wa Mujibu wa Sheria Operesheni miaka 60 ya Muungano kwa kuhitimisha mafunzo yao yaliyodumu kwa takriban majuma 12.
Ikumbukwe katika ulimwengu tunaishi. Baada ya picha hiyo inakumbushwa serviceman wapya wote tutaondoka, tutabakiza service girl kwa ajili ya picha ya mwisho.
Nikiripoti kutoka jijini Dodoma katika kikosi cha Makutupora, mimi ni Private Channel Samuel Nunguru wa JKT Media.
Napenda niwakumbushe vijana wapya wa Jeshi la Kujenga.